Tuangazie siasa sasa na viongozi wa upinzani ikiwemo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Maina Njenga na wengine wamekosoa serikali ya Kenya Kwanza wakisema inaongoza nchi kwa njia isiyofaa, huku wakikemea baadhi ya viongozi wakisema wanatumiwa na Rais William Ruto kupotosha Wakenya. Kulingana na kiongozi wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa, amewaonya naibu rais mteule Ibrahim Kithure Kindiki na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuwa waangalifu, akitoa mfano wa jinsi rais walikuwa na uhusiano na naibu wake Gachagua, lakini akampiga teke. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alimkosoa Rais William Ruto kwa kutumia washiriki wake seneta na Wanandi Kunradhi Samuel Cherargei kuongeza muhula wa uongozi kutoka miaka 5 hadi 7 badala ya kuinua maisha ya Wakenya. Maina Njenga aliwataka Wakenya na wafuasi wake kumwombea naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua na kuwataka washirika wake kufanya mikutano kote nchini.
Wao tena sasa wanasema wataonyesha Gachagua dust. Nataka niwaambie wenzangu mnaosherekea, akiwemo ndugu yangu Weta, akiwemo ndugu yangu Kindiki, wale mnasema mtaonyesha dust, wajue ya kwamba dust is constant.
Asante mheshimiwa.
Tuko pamoja, Zakayo aende asiende.
Asante mheshimiwa. Ati wanasema wageuze katiba, waongeze Ruto siku moja. Inawezekana kuongeza itoke miaka 5 mpaka miaka 7. Wangapi wanasema la hasha? Wangapi wanakataa? Sema tumekataa.